Tunakupa sifa maana unastahili peke yako. Tunakupa utukufu maana unastahili, Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo. Kama Bwana amekupa neema ya kuwa na miguu miwili, unaweza ukasimama kwa miguu yako. Natamani tumpe Yesu makofi ya shukrani, tupeleke shangwe mbele za Bwana. Bado hazitoshi, shangwe kwa Bwana, shangwe kwa Bwana, kwa yale amefanya, kwa vile amefanya. Shangwe kwa Yesu, shangwe kwa Yesu, shangwe kwa Yesu. Haleluya. Amen. Mungu abariki sana praise and worship.
Haleluya. Leo ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa na kila mtu atabarikiwa kwa jina la Yesu. Sema haleluya. Najua kuna wale ambao wana madaftari yao na kalamu, tunaenda kuandika kidogo. Katika ibada ya asubuhi tulikuwa na somo lingine na saa hii tunaenda kupata somo nyingine. Mambo lazima yaendelee kwa jina la Yesu. Hapa ni nyumbani, mchungaji wangu nampenda sana na familia yake, watu wazuri sana. Sema amen. Yakobo 4 mstari, tuangalie mstari wa 10 huo. Mwambie jirani, leo ni siku yangu ya kubarikiwa tena. Sema haleluya.
Amen. Tasoma Yakobo 4 kuanzia mstari wa 5 hadi wa 10.
Aha.
Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure?
Aha.
Huyo Roho akaaye ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi.
Aha.
Kwa hiyo husema, Mungu hupinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
Aha. Aha.
Basi mtiini Mungu, mpingeni Shetani, naye atawakimbia.
Aha.
Mkaribieni Mungu, naye atawakaribia ninyi.
Aha.
Itakaseni mikono yenu, enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu, enyi wenye nia mbili.
Aha.
Huzunikeni na kuomboleza na kulia. Kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu.
Aha. Aha.
Jidhilini mbele za Bwana, naye atawakuza.
Aha. Inua mkono juu useme, Baba, kwa jina la Yesu nanyenyekea mbele zako mchana wa leo, ukaniinue, ukanikuze, ukanibadilishe kwa jina la Yesu. Mwezi huu naomalizia, mwezi wa 7, kanikuze Baba, kaniinue Baba, kwa jina la Yesu. Sema, Roho Mtakatifu, naomba kuinuliwa kiroho, naomba kuinuliwa kimaisha, naomba kuinuliwa kikazi kwa jina la Yesu, ili watu wasinicheke tena, ili watu wasinidharau tena, watakaoniona waone mkono wako juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Patia Yesu makofi kwa sababu anakuinua. Naomba kidogo tu nizungumzie umuhimu wa mkono wa Bwana juu ya mtu. Umuhimu wa mkono wa Bwana juu ya mtu. Umuhimu wa mkono wa Bwana juu ya mtu. Kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu bado atahitaji mkono wa Bwana juu ya maisha yake. Katika maisha haya tunayoishi na katika dunia hii ambayo tunayoishi, kila itwapo leo tutahitaji mkono wa Bwana kutusaidia.
Shuka juu yako, una mamlaka na uweza wa kukuumba upya. Sema amen. Una mamlaka na uweza na nguvu za kukubadilisha wewe. Nataka upige picha hii, uwe na picha hii. Udongo, ardhi, ardhi, udongo, udongo, kuumba ufanyike kitu kipya kwa jina la Yesu. Sema haleluya. Mwambie jirani, unaona anavyopendeza. Naomba usimame kidogo, mwambie jirani.
Sababu tangu aishivyo hakuna mtu alipomwambia Bwana yu nawe. Unajua kuna watu ambao tangu ishi katika Zinga hii hakuna mtu anayemuona Bwana ndani ya maisha yao. Kuna watu katika kanisa hili tangu ishivyo hakuna mtu aliyewahi kukuambia Bwana yu pamoja na wewe. Wanaokuona wanakuambia binti wa shida, dada wa matatizo, changanyikeni, usijui nini. Wanavyoona ni vingine, lakini Inua mkono juu, Roho Mtakatifu anakusaidia. Sema amen. Arudia, mtu wa Mungu anasemaje? Mstari wa 46 7.
Mstari wa 47, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake.
Aha. Aha.
Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa.
Wataniita mubarikiwa. Geukia jirani mwambie, kutokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa sababu mkono wa Bwana unashuka juu ya maisha yangu. Patia Yesu makofi na vigelegele. Lazima mambo yabadilike, lazima mambo yabadilike, lazima maisha yako yabadilike, lazima kitu kipya kifanyike juu ya maisha yako. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema Mungu nanisaidia kwa jina la Yesu. Naomba tuangalie mstari mwingine, Samueli wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 9. Utakaporudi nyumbani utasoma ile Luka ambayo tumesoma hadi mwisho. Kuna maneno ya ajabu hapo. Anasemaje? Anasemaje?
Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9.
Aha.
Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo.
Mlango wa 2 mstari wa 9. Mlango wa 2, Samueli wa kwanza 2 mstari wa 9. Anasemaje? Kuna kitu hapo nataka tukielewe. Mkono tu wa Bwana ndio unaotusaidia. Anasemaje?
Yeye atailinda miguu ya watakatifu wake,
Yeye Mungu huyo atailinda miguu ya watakatifu wake. Mkono wa Bwana ukija juu yako, ulinzi umekuja. Mkono wa Bwana ukija juu yako, ulinzi umeupata. Rudia, anasemaje?
bali waovu watanyamazishwa gizani.
Bali waovu watanyamazishwa. Inua mkono juu, seme Baba, waovu wangu wote wanyamazishe, wachawi wa kijijini kwangu wanyamazishe, magonjwa yanyamazishe kwa jina la Yesu. Sema haleluya. Tuendelee, mtu wa Mungu.
Maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda.
Kwa nguvu hakuna atakayeshinda. Kwa mkono wa Bwana tunashinda. Kwa neno ya Bwana tunashinda. Kwa msaada wa Bwana tunashinda. Sema amen. Naomba twende Wafalme wa Pili 3:15 hadi 19. Kuna vitu hapo nataka nikuonyeshe. Kuna vitu hapo nataka uvitazame vizuri. Anasemaje?
Wafalme wa Pili 3 kuanzia mstari wa 15.
Anasemaje?
Ila sasa niletee mpiga kinanda.
Mpiga kinanda, mpiga kinanda, niletee mpiga kinanda. Kuna mpiga kinanda yuko hapa amenyamaza, angegusagusa di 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 di, Msaada wako. Bwana apewe sifa. Geukia jirani umwambie jirani, usibabaishwe na mambo na maneno yao. Mafanikio yako yanatoka kwa Jehova, na utafanikiwa lazima, utapenya lazima. Sema haleluya. Mungu akisema ndio, imeisha. Mungu akisema umepenya, unapenya. Jamaa walikuwa jangwani, jeshi lilikuwa linaenda vita, likafika jangwani, hapakuwa na maji, mvua hazinyeshe, pakavu tu. Lakini pale jangwani kulikuwa na nabii wa Bwana. Kulikuwa na nabii wa Bwana. Pale ambapo unaona kuna jangwani, unachohitaji ni neno la Bwana. Ukiona kazi yenu, unachohitaji ni neno la Bwana. Ukiona biashara haieleweki, unachohitaji ni neno la Bwana. Halo. Aha, rudia huo mstari. Anzia pale wakati anaitisha kinanda. Naenda kumalizia tuombe. Anasemaje?
Ila sasa niletee mpiga kinanda.
Aha.
Ikawa mpiga kinanda alipokipiga,
Alipokipiga,
mkono wa Bwana ukamjia juu yake,
Roho wa Bwana akamjia juu yake.
akasema,
Anasema mkono wa Bwana, sio roho wa Bwana. Mkono wa Bwana ukamjia juu yake. Akasemaje?
Bwana asema hivi, fanyeni bonde hili lijae mahandaki,
Bwana asema hivi, fanyeni bonde hili lijae.
kwa kuwa Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi, hamtauona upepo wala mvua, ila bonde hili litajaa maji, nanyi mtakunywa.
hamtauona upepo wala hamtaiona mvua, ila bonde hili litajaa maji, nanyi mtakunywa nyinyi.
Anakuambia, geukia jirani, mwambie jirani, haijalishi yanayoendelea, utapata baraka, utakula, utakunywa, utavaa vizuri, watoto watasoma, utajenga nyumba kwa jina la Yesu. Patia Yesu makofi na vigelegele. Unachohitaji ni neno litokalo kwa Bwana. Bwana akinena yameisha. Bwana akitamka yatafanyika. Bwana akifungua njia, hakuna mwanadamu anayeweza kufunga hiyo njia. Inua mkono juu, useme Jehova, ninachohitaji ni mkono wako na neno lako. Kanene na maisha yangu, kasaidie maisha yangu. Sitaangalia mazingira, sitaangalia vinavyonizunguka, kwa sababu neno lako lina nguvu zaidi ya maneno ya wanadamu, na nitasaidiwa kwa jina la Yesu. Sema haleluya. Mkono wa Bwana ukishuka hutatua mambo. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 6 hadi 7. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 6 hadi 7. Ili tunaenda kuomba haya maombi, lazima vitu vifanyike hapa. Anasemaje mtu wa Mungu?
Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu.
Aha. Mchawi, nabii wa uongo, Ba Yesu.
Mtu huyo alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili.
Aha. Aha.
Yeye liwali akawaita
Pigania. Na mimi nakwambia miezi iliyobaki kabla ya mwaka wao hujaisha, utauona ukikupigania. Mkono wa Bwana utafungua njia, mkono wa Bwana utapambana nao, mkono wa Bwana utawaambia wanyamaze. Sema haleluya! Na imefanyika. Mkono wa Bwana ukishuka juu ya mtu unaleta kitu kinaitwa divine speed. Divine speed. Semeje kwa Kiswahili? Kasi.
Kila mtu aliyepo hapa, mkono wa Bwana umeshuka juu yako. Time nyingine, kipindi kingine, naomba kila mtu awe serious. Tunaenda kuachilia mkono wa Bwana kwa maadui yetu. Upambane na maadui, upambane na wachawi. Wewe unawajua, wewe unajua kule wanakotokea, au wengine haujui, lakini utume wewe unajua, hautamisi. Unajua wachawi wanaokuloga, wanaokuzuia wako Bwana wapi. Na Biblia inasema, na Paulo akasema Mko wapi? Mnisaidie kidogo hapa. Raprokatabasata kashika ya yeketebozete tetetete. Binti anajazwa na neema ya Mungu. Binti anajazwa na nguvu za Mungu. Binti anajazwa na neema ya Mungu. Kata baba baba. Yes! Pokea huo moto. Pokea huo moto. Pokea moto. Mlete huyu na huyu na huyu, walete huku mbele. Walete huku mbele. Walete na huyo, mlete huku. Wasimama hapo. What's wrong? Huyo. Inua mikono, inua mikono juu. Naomba kila mtu niangalie, mwachane na huyo, wachungaji wanamsaidia huko. Nyie watoto mwende mkae huko, mwende mkae kule. Toka hapa. Toka hapa. Kuna neema inayoshukia hawa watu. Viwango vyao vinabadilishwa. Wengi wenu hamuanguke kwa mapepo, mnaanguka kwa nguvu za Mungu. Zinawabadilishia hatima. Mama yangu, hatima inabadilika, inawekwa sawa. Kwa jina la Yesu, inua mikono juu, inua mikono juu. Kuna vitu vinafanyika. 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 Kuna neema mpya inashuka juu yenu. Pokea neema ya maendeleo. Pokea neema ya maendeleo. Pokea neema ya maendeleo. Pokea neema ya maendeleo. Pokea neema ya kasi. Pokea neema ya kasi. Mfanikiwe kwa kasi. Mshinde kwa kasi. Mupenye kwa kasi. Muolewe kwa kasi. Mfanye mambo kwa kasi. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Hiyo neema, hiyo neema ya kasi. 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 Yes. Neema ya kasi. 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 Kuanzia leo, chochote mtakachowekea mkono, chochote.